Jina langu naitwa Ipiana. Katika uchaguzi huu wa Oktoba 25, 2015, kura yangu ya urais nimeamua kumpa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu kuu ya kimsingi moja kati ya nyingi ambazo ninazo.
Karibuni Operation Zinduka nambari 13. Nani? MM Mwanakijiji. Ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho kimewakwaza baadhi ya rafiki zangu na kimewashangaza watu wengine, imekuwaje mtu kama mimi ambaye nimekuwa kinara kubeza utendaji wa serikali ya CCM kwamba kwa nini sikudandia treni la Lowassa lilipoondoka tu station? Watu wamenishangaa, imekuwaje sijarukia nafasi hii? Inaonekana kwa baadhi ya watu kuwa ni mwafaka kwa kuiondoa CCM madarakani, kwamba kutotumia nafasi hii ni kukubali kwa CCM iendelee kutawala miaka mingine mitano. Maswali haya ningependa kuyajibu katika nafasi hii ya leo ili kuondoa utata au sababu ya tetesi. Unajua watu wengine wanasema hili, wengine wanasema hivi. Wapo wengine wanajifanya wanajua, wanasema huyu bwana kanunuliwa na CCM. Wengine wameenda mbali wanasema oh, mimi ndugu yake Josephine Mshumbusi mke wa Dr. Slaa. Wengine wanasema oh, kwa sababu dada yangu kaukosa huo first lady basi na mimi hivyo tena nimeumizwa. Na wao wenyewe hata wajiulize kwamba hoja hiyo inaweza kaulizwa kwao kwamba wanamuunga Lowassa kwa sababu wao ni ndugu na Regina Lowassa, kwamba wanamtaka dada yao awe first lady, au wanamuunga tu kwa sababu ambazo wao wenyewe wanazo. Wengine wapo tunaonyesha heshima, wanaamini kwamba urafiki wangu na Dr. Slaa na nina marafiki wengi tu wanasiasa nyumbani Tanzania ndio sababu ya kutomuunga mkono Lowassa, kwamba nimeona rafiki yangu amekatwa na kupewa nafasi ya kuwa mgombea. Wengi mnajua ile si kweli, kwa sababu alikuwa ameshateuliwa na chama chake. Kwa hiyo hiyo si issue sana. Wengine hawakujali sana swala la urafiki, la huo urafiki, wameangalia tu siasa. Na moja ambalo limekuwa likisemwa kwamba huyu bwana labda aliahidiwa kaji nafasi fulani kwenye serikali ya Dr. Slaa kama angeshinda. Sasa inaonekana ako ka nafasi kama peperuka. Kwa hiyo bwana naye ameumia. Na wengine ambao hawajui basi na wenyewe wanasema tu katika stori zao za vijiweni. Unajua tena vijiwe vya siku hizi ni mitandao ya kijamii, basi wamepigishana story na wao kwa wenyewe wameaminishana na watu wanaondoka wanafikiri wanajua. Sasa nimeona kwamba nijibu tu hili ili watu wajue kwa nini unapochukua msimamo fulani against popular positions za watu wengine, au kwa nini ujiunge na watu wengine na labda unafikiria utaungana nao tu kwa sababu hizi au vile. Wakati mwingine watu hawakujui hata kama unafikiria kwamba nakujua vizuri. Mimi miaka yote hii nilifikiri kwamba watu ambao wamenisoma watakuwa wamenielewa kwamba mimi ni mtu wa misimamo ya namna gani. Sasa imefika mahali watu wanafikiria mimi nafuata watu. Kumbe kuna mambo mengine ni mambo ya misimamo tu. Na kama ulivyosikia mwanzoni hapo, huyu kijana naye amezinduka. Na nilivyoahidi kwamba ukisikiliza hizo Operation Zinduka wiki hii tangu ile ulipoanza ukafika hadi mwisho utampigia Lowassa. Na huyu mwingine msikilize kabla sijaendelea kujibu hili swali. Imekuwa kuwaje mimi sikuunga mkono Lowassa na nimeendelea kusimamia msimamo wangu? Nitawajibu, lakini mjue siko peke yangu. Wako watu wengi tu wametuma ujumbe huu wa kuonyesha tu kwamba wameelewa tunachokizungumza, wamekikubali na wako tayari kuchukua uamuzi sahihi. Wangepewa uchaguzi sahihi mwingine wangeufanya, lakini sasa huu ni uchaguzi ambao wao wamepewa mikononi mwao na wamemkataa Lowassa, na wapo wengi. Siku hizi chache zilizobakia, ukisikiliza Zinduka utawasikia wengine wengi tu. Kama nikiweza kusqueeze in, kwa sababu sitaki kutumia muda mwingi sana. Huyu hapa mwingine naye anasema anamkataa Lowassa.
Naitwa Joe. Oktoba 25 nitampigia kura John Joseph Pombe Magufuli ili awe rais wa awamu ya tano wa taifa letu ili kuliepusha taifa lisije kuangukia mikononi mwa Edward Lowassa na rafiki zake. Japo siipendi CCM ila nitampigia kura Magufuli. Bora nusu shari kuliko shari kamili.
Sasa tuendelee tu kwamba kama nilivyosema, huyu ni mmoja, wapo wengine tutawasikiliza baadaye kidogo. Kwanza kabisa kujibu hili swali, kwa nini mimi na akili zangu timamu Na kiu yangu yote ya mabadiliko ambayo nimeyapigania, nimeyazungumza, nimewaamsha watu wengine kuikataa CCM, leo imekuwaje nimegeuka? Kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba mimi sijageuka, wao ndio wamegeuka. Lakini kwamba wengi wamejifanya wamesahau msimamo wangu kuhusu Lowassa na viongozi kama yeye. Sipendi viongozi wanaotumia wananchi kwa ajili ya malengo yao ya kisiasa. Sipendi tena, sitaki kusikia kiongozi ambaye yuko tayari kusema lolote ili kujipatia faida ya kisiasa. Viongozi wa aina hii, ndugu zangu, wamekuwa chanzo cha matatizo mengi sana Afrika, hata sehemu nyingine duniani. Viongozi ambao wanasema silomaanisha na wanalomaanisha lenyewe hawalisemi. Viongozi ambao wako tayari wapigane na wachukiane ili mradi tu wao wako tayari wananchi wapigane na wachukiane ili mradi tu wao wapate faida fulani ya kisiasa. Kwa wanaokumbuka mwaka 2010 baada ya Dr. Slaa kuona kuwa kura za urais zinaelekea kuchakachuliwa au kwamba zinaonekana kuna sintofahamu fulani inaendelea, Dr. Slaa hakuwa tayari kuhamasisha vijana waende mitaani na kusababisha vurugu. Walikuwepo watu ambao walitaka Dr. Slaa ajitokeze mara moja na kukataa matokeo, kitu ambacho kingewachochea vijana. Kulikuwa na vijana wako tayari bana kufanya vurugu. Wengi labda mmeshasahau hii. Lakini kwa wanaokumbuka, Dr. Slaa alikataa kabisa kuingia Ikulu kwa damu ya Tanzania. Zikiwa zimebakia siku chache hizi, tumeshasikia viongozi wachache akiwemo hata mwenyekiti Mbowe wanaanza kuzungumza kuweka mazingira ambayo kunataka kulazimisha mtu fulani aingie Ikulu. Sasa wewe wakati mwingine inabidi wafanye hivyo. Sasa watafanyaje kama dili imekuwa hivyo? Sasa dili ni dili bwana, yeye kaja na vya kwake na nyinyi inabidi mshike upande wenu. Unaona, sasa msije mkakuta wiki ile watu wengine wanajitokeza tunapinga matokeo ili tu watu waende mitaani wafanye nini. Mbowe ameshanukuliwa, amesema kama watu sijui wanaona wanashindwa kufanya mabadiliko kwenye sanduku la kura, wanaweza kufanya kwa nini? Sasa hii yote ni si ya lazima. Mlikuwa na nafasi ya kufanya kampeni nzuri ya hoja, lakini mliamua kutumia shortcut ya mabadiliko. Ndio maana wengine tunaita mabadiliko fake haya. Sasa niliahidiwa nini? Ndugu zangu, hili wala halihitaji maelezo marefu. Mwaka 2010 niliombwa na viongozi wa Chadema kusaidia kuandika ilani yao ya uchaguzi mkuu, ikiwa kama imebakia miezi kama miwili tu kabla ya kampeni. Mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo kuu ambaye sasa si mwanachama tena aliniomba na kunipatia rough draft ya ilani yao. Niliona mapungufu makubwa tu ya kifikra na kimkakati ndani ya ilani hiyo. Nilitumia ufahamu wangu, uelewa wangu kufanya kazi ya kuandaa ilani ya Chadema. Kwa kweli nilifanya kazi ya kujitolea mno. 90% au zaidi ya ile ilani ambao wengi walifurahia, walitumia na ikaiuza Chadema sana, ilikuwa na matokeo ya kazi yangu. Kazi nilifanya kwa kujitolea, sikulipwa. Sikuahidiwa malipo, sikuahidiwa cheo. Niliamini tu kwamba ilani ambayo tunaiandaa wakati ule ilikuwa ni ilani ambayo ingeleta mabadiliko na Watanzania wangeelewa. Sasa ndugu zangu, ukiwa na ajenda inayokubalika, mikakati inakubalika na watu wanakubalika, ushindi ni lazima, hata watu wafanye nini. Bahati mbaya Chadema tulipatia ajenda inayokubalika, ilikuwa na watu wengi tu wazuri wenye kukubalika. Tatizo lilikuja kwenye mikakati yao. Kwa wanaokumbuka, nilionyesha udhaifu mkubwa wa kupeleka majenerali wote mstari wa mbele. Viongozi karibu wote wakuu wa chama walikuwa wanagombea nafasi fulani, kitu ambacho kimerudiwa tena mwaka huu. Lakini kibaya cha mwaka huu ni kwamba hata ajenda ya Chadema haipo. Sijui kama mnanipata. Hata watu wanaokubalika wenyewe hawapo. Wale ambao walikuwa wanakubalika mwanzoni wanasema wamejibonda wenyewe miguu. Sasa hadi watu waliokuwa wanaamini wanasema, sasa wewe bwana mlituambia, sasa wewe tulikukubali, sasa hata wale waliokubalika wenyewe wamejifanya hawakubaliki tena. Ndio maana nimesema sitashangaa mkisikia watu wanaanguka hapa maarufu Chadema, msije mkashangaa, msije mkasema kuchakachuliwa. Kuna watu wana hasira na kilichotokea na watu hamtaki kuamini, lakini siku kama hii inakuja mtakaa tu mtakumbuka. Sasa Dr. Slaa alikuwa ameniomba mwaka huu tena kuwasaidia katika ilani, na tulikuwa tumeenda mambo mazuri sana. Ana mkakati mzuri. Kulikuwa na mkakati, kuna vitu ambavyo vingefanyika Tanzania. Kwa kweli ingekuwa ni kampeni nzuri ya hoja tu, hakuna haja ya vitisho, hakuna haja ya sijui nini.
Unasimama katika hoja, watu wameandaliwa vizuri. Kulikuwa na mambo mazuri bwana, kuanzia kwenye ajenda ya ubunge hadi urais. Sasa ahadi ya Dr. Slaa kwangu ilikuwa ni kutumia ajenda hii ya mabadiliko ya kweli ambayo yanaongozwa na mabadiliko ya sera kimsingi kama msingi wa kuiondoa CCM. Sio chuki. Narudia hivyo. Tulitaka kupeleka ajenda kwa wananchi ambao msingi wake ni tofauti ya maono, mwelekeo na sera, ambayo itafanya watu waone kwamba hawa wanachotaka ni hivi. Hatungepeleka tu watu kuuza sura, tulikuwa tunataka kwenda kuuza sera. Tusingeweza kusema mabadiliko Lowassa au mabadiliko Slaa kwa sababu si mtu. Sio kama mnanipata. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ahadi ambayo ilinifanya mimi mwenyewe nimepoteza muda mrefu tu, na hii pia ni kazi ya bure. Sikuahidiwa tena na mambo yangu mengine mengi tu ya kufanya, lakini nikawa nimejitolea, tumeandaa vitu vizuri, tukawa tunasubiri tu mambo yaende, hawa watu ili dubwasha. Ndio maana watu wengine mtaelewa kwa nini kwa nalikataa sana ile dude la dubwasha linaitwa Ukawa, ili limevuruga sana Chadema, limevuruga sana Chadema. Sasa hivi ndio ilivyokuwa na wote mnajua kilichotokea. Sasa swali, je, ile ajenda tuliokuwa iandaa, mikakati tuliokuwa tumeandaa tumpe Lowassa ili ashinde? Of course not. Kwa hiyo wameenda na kitu walichokuwa nacho, na kweli kabisa watakapoanguka hakuna mtu wa kumlaumu isipokuwa Chadema wenyewe, na lawama lazima mtu atabeba. Hivi vyote mnaona watu wanashangilia nini baada ya kuanguka, kila mtu akili itamrudia timamu, ni kama watu wamepigwa na nile wamekuwa bewitched, ni kama wamelogwa hivi. Kwa hiyo akili haiko sawa kidogo, kwa sababu wana chuki, na chuki si msingi wa mabadiliko, nimelisema huko nyuma. Sisi tulikuwa hatuji kuhubiri chuki. CCM tunaikataa sasa hivi, hata kusema kuikataa hiyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu CCM tulikuwa tunaipinga kwa sababu ya tofauti za kisiasa, political differences, si chuki. Mimi kuna wana CCM walikuwa wananichukia tu, I really didn't care, kwa sababu wao na wenyewe walikuwa wanarudisha chuki, wakati mimi ya kwangu ni tofauti, na hata leo hii ni kile kile, ni tofauti za kisiasa. Sasa tofauti hizo zinapokuwa compromise, mnafanya nini? Mnaona bana. Kwa hiyo kama nilivyosema, tupo wengi wanaomkataa Lowassa, hao wengine, na tutaendelea kesho na mada nyingine. Wasikilize hao nao wanasema hawamtaki Lowassa. Wangeweza kumchagua mtu mwingine, lakini Lowassa wamemkataa. Siko peke yangu, siko peke yangu. Watu wamezinduka na kusikiliza siku chache zilizobakia, hutampigia kura Lowassa ukiwa na akili timamu na dhamira safi. Huwezi, hutaweza. Wasikilize hao.
Naitwa Maria na katika uchaguzi huu nitafanya uamuzi sahihi, uamuzi makini, uamuzi wa busara na uamuzi wa lazima. Nitachagua mabadiliko ya lazima na kukataa kuliweka taifa na hatima ya watoto wetu mikononi mwa mtu mmoja. Hili si suala la maslahi ya chama wala sio suala la kuonekana kuwa wewe ni msaliti. Nitamchagua ndugu John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa Tanzania ili kulinusuru taifa letu mama Tanzania lisiangamie.
Mimi Mohamed, katika uchaguzi huu nitafanya uamuzi sahihi, makini na wa lazima. Nitachagua mabadiliko ya lazima kwa kukataa kuliweka taifa na hatima ya watoto wetu mikononi mwa mtu mmoja.